Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abdi Mansur, karibu sana. Ni siku nyingine ya tarehe 31. Leo tuko katika barabara ya Likoni kuelekea barabara ya Mombasa. E bwana, niko na jamaa hapa ambaye ni labda tuambie jina lake ni nani na mbona yuko hapa na bendera hii ya la ilaha illallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shekhe, mzima bwana?
Alhamdulillah, mzima kabisa.
E, jina itwa nani labda?
Rajab Obio Diabo.
Rajab Obio Odhiambo.
Yes.
Labda tunakuona kuna bendera hapa ambayo imeandikwa vipi bendera, labda hebu tuambie.
Imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Imeandikwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni Yesu, Musa ni manabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam, naam. Hebu tuambie labda umeamua kufanya hivi kwa nini? Uko barabara ya Likoni na si mara moja nimekuona. Ni mara mingi sana umeonekana na bendera hii ya la ilaha illallah. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nimeamua kutangaza Mwenyezi Mungu kwa sababu dunia mahali tuko sasa ni lazima tutangaze Mwenyezi Mungu na lazima tusimame na Mwenyezi Mungu ndiye aweze kutunusuru duniani na kesho akhera.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam, naam. Naam, labda hii bendera umeitoa wapi kwa mtu ambaye labda angependa kujua? Bendera umeitoa wapi labda?
Bendera mimi nilitengeneza mwenyewe.
Naam.
Eh.
Na labda mbona unafanya hivi? Labda una kazi ya kufanya kwa sababu si mara moja, si mara mbili na umeanza mwaka gani labda?
Hapana, hii yenyewe ndiyo kazi. Hii yenyewe ndiyo kazi ya muhimu. Nimeanza 2022.
Hii kazi inakupa labda posho, inakupa chakula?
Haina kitu hii ni ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Na labda watu ambao wanakuona wakishangaa, labda kuna wengine ambao angalau labda kama wanashangaa umeandika kitu gani, hawajui kusoma wengine labda.
Eh, eh.
Hebu waambie, hebu elezee kitu gani kimeandikwa hapo.
Nimeandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yaani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa maana gani labda? Ipo kwa Mwenyezi Mungu. Pia una tasbih hapa ambayo ni nzuri sana, labda barabara ngapi ambayo unatembea Nairobi ukitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Mimi natembea barabara zote, Kileleshwa, Westland, Chai Road.
Naam. Ehe. Naam. Labda kuna watu ambao wanakuona ukitangaza dini ya Mwenyezi Mungu wanakupa labda sadaka kama chakula ama chochote?
Kuna watu wananiokoa kidogo.
Naam.
Eh,
Na labda changamoto za hapa na pale ambazo unakumbana na kazi ambayo unaifanya, changamoto kama gani labda?
changamoto kama mali ya kulala, kitu cha kukula, mavazi, napata shida sana.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Labda unahisi kwamba kazi ya kutangaza dini kuna wengine ambao wanakusaidia ama wewe peke yako Nairobi unaitangaza kwa roho moja, kwa roho safi kabisa?
Eh, ni mimi peke yangu tu. Eh, kwa roho moja, kwa roho safi kabisa.
Naam, vizuri sana. Labda shaka umeoa, una mke, una watoto?
Sina mke alifariki.
Alifariki. Kwa hiyo kaamua wenyewe mtaani kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Eh, niko na watoto peke yake.
Naam, naam. Naam, shukrani sana shekhe.
Sheikh, Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu asimamishe hii bendera,
Wakati amen, shukrani sana. Naam, endelee kufika mbali. Ala, filimbi ya nini hiyo tena?
ni ya serikali bendera.
Ya serikali. Vizuri sana shekhe. Leo tangaza dini shekhe. Kwa heri shekhe.
Sawa sawa, inshallah.
Ah, shukran.
Jazakallah khair.
Ah, shukran, shukran.
Allahu akbar.
Ah, shukran. Tangaza dini bwana. Ah.